Kaimu Mkuu wa Wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Saidi Nkumba, ameagiza Jeshi la Polisi kutoa ushirikiano mkubwa wa kiulinzi kwa makarani ifikapo saa 6 kamili usiku Agosti 23, 2022 wakati wakitekeleza majukumu yao ya kuhesabu watu kwenye migodi, nyumba za kulala wageni na maeneo mbalimbali. Nkumba ameyasema hayo kwenye kikao cha kamati ya sensa wilaya wakati wa kupokea taarifa ya maandalizi ya kuhesabu sensa ya watu na makazi.
Hapa tumeshajipanga kama kamati na bado tunaendelea kusisitiza mambo muhimu ya ufanikishaji yanatokana vile vile na utayari wa kamati yetu ya sensa ya wilaya. Kwa hiyo wakati wote kama mtatakiwa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunaomba tuendelee kutoa ushirikiano, sababu zoezi la kamati ya sensa ngazi ya wilaya linaangaliwa kwa ukaribu zaidi na kamati hii. Kwa hiyo pale tunapotakiwa kutoa ushirikiano, tuendelee kutoa ushirikiano.
Agizo hilo limetolewa baada ya msimamizi wa sensa ya watu na makazi wilaya ya Mbogwe, Huzaima Mushi, wakati akiomba ulinzi kwa makarani usiku wa kuamkia sensa.
Toa ulinzi uliana na makarani na wakufunzi, tunaona kuna hitaji kubwa la askari na usafiri wa kupeleka watu katika maeneo hayo, na vile vile pia kuwazungusha katika maloji kwa sababu ni usiku, kunahitajika ulinzi.
Sofela Karova amemhakikishia mkuu wa wilaya kuwa jeshi la polisi limejipanga kikamilifu katika zoezi la kutekeleza sensa kwa kuwalinda makarani.
Kwa upande wetu sisi ni kuhakikisha kwamba zoezi la sensa linakwenda salama, kuhakikisha kwamba hawa makarani wa sensa na viongozi wote wanaosimamia sensa wanakuwa salama. Kwa hiyo tumejipanga kwanza, vituo vyetu vyote vya polisi, outpost zile vituo vidogo, wote wana taarifa na wamejiandaa.
Mratibu wa sensa ya watu na makazi wilaya ya Mbogwe, Samuel Shikona, ameithibitishia kamati ya sensa wilayani hapo kuwa vifaa vyote vimepokelewa na kwamba makarani na wataalamu wengine waliopatiwa mafunzo kwa ajili ya zoezi hilo wamejiandaa kikamilifu.
Maelekezo ni kwamba mkoa unapopokea kifaa chochote nao wanawasilisha kwenye wilaya.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, mimi Enesi Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.